Unajua kuna watu wengine sasa hivi wako specific kwa ajili ya kutafuta hizo likes, comment na vitu gani fulani fulani hivi na followers. Safi, umeongezea vizuri. Mimi nimekumbushia tu mechi ya FAR Rabat na Yanga ambayo Pacôme alicheza pale New Amaan Complex, akawapelekea moto wa kutosha pale Waarabu. Hakuna hata mtu mmoja aliyeandika Pacôme umri umeenda, Pacôme anafanya starehe, si ndio eh? Baada ya ile mechi kila mtu amekaa kimya. Pacôme katoka hapo amekwenda mechi ile mechi ya juzi ya FAR Rabat. Cha kwanza ndugu zanguni, sisi wao tumefungana nao, umetufunga moja, tumewafunga moja. Mwelewe vizuri. Alafu ile mechi situation yake kwanza, wale jamani kama walimstudy vizuri profesa hivi, ikawa akigusa mpira na watu watatu. Alafu mvua ilipiga kweli kweli siku ile ndugu zanguni. Mvua ilipiga ya maana. Sisi tulimtazama profesa, tukaona Waarabu walikuwa wamenuia nao jambo lao siku ile. Ndio maana akigusa mpira wanamkimbilia watu watatu. Tunaelewa kwenye football, labda siku ile angekuwa yuko Messi pale, ndio angeweza kuchukua watu watatu wale wanne akafanya maajabu. Hata Messi kuna siku mambo yanakuwa magumu. Unaona watu wanaojua mpira hao. Kwa watu walimkamia profesa, kile anachokifanya watu wanafika nayo. Sasa nikashangaa mbona mechi moja tu imekuwa discussion, yani mechi moja tu, yani mechi moja tu ya Yanga na FAR Rabat hapa Pacôme umri umeenda, Pacôme
Hata kwa kocha pia wanasema.
Mambo ni mengi, mambo mengi.
anafanya sana starehe, Pacôme vipi, Pacôme vipi.
Wanaita mambo kibao.
Tuacheni tu wivu jamani. Tuacheni tu wivu. Mwacheni. Pacôme si mnasema amezeeka?
Yeah.
Jumapili tutaingia na mzee wetu pale New Amaan Complex, Profesa Pacôme Zouzoua, wala msiwe na haraka.
Mwenyekiti, vyumba.